Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi tunapenda kukukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho leo tumeamua kuja kabisa katika mazingira kama unayoyaona, ambayo nadhani utakuwa umeshajua tu kwamba tupo katika mazingira gani. Basi leo nitakuwa na mke wangu hapa, tutajadili vitu fulani, lakini baadaye tutakuwa na mzungumzaji mwingine ambaye pia tumepata uwepo wa kuwa naye. Kwa hiyo ni fursa ya thamani kuweza kuitumia ili tuweze kujifunza mambo ambayo tunaenda kuangalia na tukilinganisha na wakati tuliopo, ambapo tunaona kwamba ulimwengu sasa hivi tunaona kwamba unaenda kushuhudia vitu vya tofauti kabisa kwa sababu ya tawala ambazo zimeingia katika madaraka, si ndio?
Ndiyo.
Haya basi, hapa mbele yako kuna kitabu hiki unachokiona hapa. Mimi nina kitabu kinaitwa Siri ya Ustawi wa Familia. Lakini hiki kitabu kimeandikwa hili jina, ila kimsingi sio jina lake. Jina lake ni Adventist Home. Adventist Home maana yake ni nyumba ya Mwadventista. Kwa hiyo ukitaka kitabu cha nyumba ya Mwadventista ni hiki. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba sijajua kwa nini walikibadilisha hilo jina, lakini leo naomba tusizungumzie hivyo vitu, tuzungumzie hiki kitabu cha Nyumba ya Mwadventista, na vinapatikana ukiamua kutafuta. Na mwenzangu hapa na kitabu kinaitwaje? Naomba ukionyeshe naye aseme.
Hiki kitabu kinaitwa Malezi ya Watoto. Hicho kitabu ambacho nimeshikilia mkononi kama unavyoiona.
Aha. Sawa sawa. Kinaitwa nini?
Malezi ya Watoto.
Malezi ya Watoto. Wapendwa, ebu eleza, nimkaribishe kwanza mwenzangu hapa eleze umuhimu wa hivi vitabu, alafu twende kwenye somo ambalo tunaenda nalo.
Asante. Hivi vitabu ni muhimu kwa sababu maisha tunayoishi hapa tunajiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Amen.
Kwa hiyo hivi vitabu vina maelekezo ya kutosha kuhusu familia za Kikristo, namna ambavyo vinatakiwa viishi. Na familia tukizungumzia baba na mama pia ukijumlisha na watoto.
Watoto.
Kwa hiyo hivi vitabu vina maelekezo ya kutosha.
Amen.
Vina maelekezo kuhusu namna ya kulea watoto, lakini pia vina maelekezo ya wajibu wa wazazi kwa watoto, lakini pia wajibu wa kila mmoja kwa Mungu. Kwa hiyo maisha tunayoyaishi hapa ulimwenguni tunajiandaa kwa ajili ya maisha ya umilele. Na tunapokuwa tukiishi ulimwenguni tunajua ya kwamba tuna ulimwengu mwingine mpya ambao Kristo yeye mwenyewe amekwenda kutuandalia. Kwa hiyo ameacha maelekezo ya namna tunavyotakiwa kuishi ulimwenguni, kaya zetu zinatakiwa kuwaje, lakini pia sio namna ya kuishi tu, wapi tunaishi, wapi ambapo tunatakiwa tutengeneze familia zetu, kutengeneza tabia zetu wenyewe, lakini tabia pia za watoto, vimo ndani ya hivi vitabu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kaya yoyote ya Mkristo, ayo kaya ya watu wanaotarajia ujio wa Kristo mara ya pili, wanaojiandaa na ujio wa Kristo mara ya pili, hawatakiwi kukosa hivi vitabu nyumbani mwao.
Amen.
Haijalishi uko binafsi au uko na familia, ni kwa kila mtu ambaye yeye anajiandaa labda kuwa na familia au yeye mwenyewe hajiandai hata kuwa na familia, lakini hiki kitabu pia kina maelekezo ya mtu binafsi, namna ambavyo anatakiwa kuishi, wapi anatakiwa kuishi, atengeneze tabia, vyote vimo ndani ya hivi vitabu.
Amen. Amen.
Asante.
Amina. Basi kwa maelezo haya ambayo umeweza kuyapata, utaona umuhimu wa kuwa na hivi vitabu. Na kimsingi hivi vitabu hata familia moja isingekosa hiki kitabu, hiki na hiki, kwa sababu wapendwa, kuna maelekezo humu.
Ndio.
Wale ambao tayari wamekwisha kuvisoma nadhani wanaelewa kile ambacho tunajifunza. Na kimsingi Mungu kwa majaliwa yake ameweza kutupatia hivi vitabu, na leo tutaenda kuangalia kitu kimoja tu ambacho maswali mengi yamekuwa yakiulizwa sana. Unajua, tukiwa tunatoa masomo ya Kuishi mashambani kwa namna hii. Hapa tupo mashambani kabisa hapa, kama unavyoona mazingira yanavyoonekana ya, na hapa tupo kwenye jiwe kubwa. Ni jiwe kubwa ni jiwe kubwa sana hili ambalo tupo hapa juu yake. Kwa neema ya Kristo tumeamua kupanda huku ili tuweze kuangalia utukufu wa Mungu na kuweza kujadili mambo ya Mungu, kwa sababu leo ni siku takatifu, ni siku pia ya kuangalia uumbaji wa Mungu. Kwa mfano tulikuwa tunaangalia hii milima, hebu watazamishe mchukua kamera milima hii ambayo tunaiona kwamba tukawa tunaangalia jinsi gani Roho ya Nabii nasema kwamba ni milundikano ya gharika. Kipindi cha gharika tunaona kwamba milima hii unaweza ukatazamisha na huku upande huu wakaona, wakajaribu kuiona hiyo milima. Hiyo yote milima unayoiona tunayoonyesha huko, tayari unaweza ukaona kwamba ilikuwa ni kipindi cha nini wapendwa? Cha gharika. Roho ya Nabii inaeleza kwamba mlundikano wa ile miti mikubwa ambayo iliweza kulundikana na ikatengeneza milima ya namna hiyo. Kwa hiyo basi ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukajifunza na kuona nini? Ukuu wa Mungu, si ndio? Tukaona kwamba jinsi pia dunia ilivyogarikishwa kwa sababu ya watu ambao waliasi wakajiletea maangamizi wenyewe, na mwisho wa siku tunaona kwamba basi ikawa historia yao imeisha namna hiyo. Sasa leo nataka tujibu swali la watu ambao huwa tukitoa masomo ya kuishi mashambani wanakuwa wana maneno. Kwa mfano wanasema kwamba, wanasemaje? Tunakimbia nini? Tunamkimbia shetani. Hapana, hapa hatupo kwa ajili ya kumkimbia shetani. Na watu wanafikiri kwamba kama tunafundisha kumkimbia shetani basi tusingekuwa tunahubiri habari za ushindi wa dhambi. Maana kwa nini tunahubiri masuala ya victory over sin, ushindi juu ya dhambi? Hapana. Kwa hiyo hatukimbii huko kwa sababu tunamkimbia shetani au sijui shetani kiumbe anaonekana mahali tunamkimbia. Hapana. Hiyo ni mitazamo ya wasiojua. Sasa leo tutaangalia hivi vitabu, lakini hivi vitabu vikiwa vinaifafanua vizuri Biblia. Maana kitabu kikubwa ni nini? Biblia. Lakini kwa nini tumebeba hiki? Kwa sababu hivi ndio inaonekana kwamba watu wanafikiri kwamba vinaenda kinyume na nini?
Na Biblia.
Na Biblia inachokisema, lakini haviendi kinyume na Biblia. Kwa mfano, Biblia inazungumzia kuhusu maisha ya Yesu, maisha ya watu wa Mungu, lakini na maisha ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mtangulizi wa Yesu.
Ndio.
Hebu mpenzi mtazamaji, tuanze kuulizana kidogo. Yesu aliishi wapi? Yesu makao yake yalikuwa wapi? Je, alipendelea vitu gani? Lakini pili tutaangalia kwamba Yohana aliishi wapi, si ndio? Tutaweza kuiangalia haya. Sasa tutakuja tuone kwamba watu wa Mungu walitakiwa familia zao wenyewe walitakiwa waishi wapi? Mazingira ambayo hata watangulizi wetu walifanya nini? Waliishi mashambani, si ndio? Na leo nitaomba nisome hapa kitu kimoja ambacho wengi wanafikiri. Sasa leo tutakuwa na mtazamo mwingine kabisa. Watu wanafikiri tunaposema kutoka mijini kwenda mashambani, huwa wanafikiri kwamba tunasubiri mpaka nini? Mpaka amri ya Jumapili ndio twende huko. Lakini leo tunakupa mtazamo mwingine kwamba familia yako tu, familia ya mcha Mungu haikutakiwa iwe wapi? Iwe mijini. Ilitakiwa iwe wapi? Mashambani. Leo ndio tutaona hicho. Kwa mfano, nakupa tu mfano, hebu twende hapo sura ya pili. Ngoja asome hapa sura ya pili haraka haraka, twende tuone maisha ya Yohana. Sura ya pili ya hiki kitabu, maisha ya Yohana. Yohana tumeshaeleza sana, ni sauti ya mtu aliye wapi wapendwa?
Nyikani.
Natoka kwenye kitabu cha Malaki 3, si tunasoma hizo habari, si ndio? Ambapo ni habari za Yohana Mbatizaji, si ndio?
Ndio.
Lakini utaangalia pia Yohana Mbatizaji alikuja na ujumbe wa Eliya, si ndio? Ambao ukianza kufuatilia na maisha ya Eliya ilikuwa ni kama yale yale. Kwa hiyo utaangalia nyikani ni wapi, mpenzi mtazamaji?
Mashambani.
Nyikani ni mashambani huko, tena jangwani. Yani mashambani unaweza ukasema hata ni afadhali, jangwani kabisa.
Lakini leo tutaona kwamba tunapata kitu fulani kwamba kama yeye aliishi nyikani alitengeneza tabia. Twende katika sura ya pili. Ina kichwa kinasemaje hapo? Hapo hapo.
Jinsi wanandoa wawili walivyotimiza majukumu yao. Anasema malaika kutoka mbinguni alikuja kuwaelekeza Zakaria na Elizabeti jinsi walivyopaswa kumfunza na kumwelimisha mtoto wao ili kufanya kazi kwa upatanifu na Mungu katika kumwandaa mjumbe atakayetangaza ujio wa Kristo.
Ndio.
Kama wazazi walipaswa kufanya kazi kwa uaminifu na Mungu kuunda aina ya tabia ndani ya Yohana itakayomfaa kutekeleza sehemu ambayo Mungu alikuwa amemtengea yeye kama mfanyakazi mahiri.
Soma hiyo aya ya pili tuone.
Yohana alikuwa mwana wao wa uzeeni. Alikuwa mtoto wa muujiza, na yawezekana wazazi wangeweza kufikiri kwamba alikuwa wa kazi maalum ya kumfanyia Bwana na Bwana ndiye angemhangaikia. Lakini wazazi hawakuwaza hivyo. Walihama na kwenda mahali palipojitenga mashambani.
Hebu tulia hapo. Wazazi walifanya nini?
Walihama na kwenda mahali palipojitenga mashambani.
Kwa hiyo kumbe wazazi wa Yohana wamempata tu Yohana, walifanya nini? Walienda mahali palipojitenga wapi?
Palipojitenga.
Mashambani. Walikuwa wanasubiri amri ya Jumapili?
Hapana.
Hapana. Nini kilichofanya aende kule? Hebu endelea.
Anaendelea kusema mahali ambapo mtoto wao asingekutana na majaribu ya maisha ya mjini.
Ndiyo. Aha. Mahali ambapo nini?
Mtoto wao asingekutana na majaribu ya maisha ya mjini.
Mtoto wao asingekutana na nini? Kwa hiyo kumbe Yohana mama yake wameishi mjini, si ndio, na baba yake. Lakini baada ya kupata huyu mtoto na kuona mtoto huyu alitakiwa alelewe katika mazingira ambayo ni sehemu ambayo wanaweza wakaisikia sauti ya Mungu, walibidi waende wapi? Mashambani. Hebu endelea.
Anasema au kushawishika kuacha mashauri na maelekezo ambayo wao kama wazazi wangempa.
Umeona? Kingine walienda kuishi mashambani ili wasije ikatokea kupitia vishawishi vya mjini wakasahau yale maelekezo. Kwa mfano alipewa masuala ya kutokunywa divai, si ndio?
Ndiyo.
Maana yake masuala mengi ambayo alielekezwa. Sasa utaona kwamba wazazi hawakufikiri kwamba Mungu ndio atamuhangaikia kama tulivyosoma. Walijua kabisa kuna kitu walitakiwa kufanya. Hebu malizia hapo.
Anasema
Ndio.
walifanya sehemu yao katika kumjengea mtoto tabia ambayo katika kila njia inakidhi makusudi ambayo Mungu alikuwa amelenga katika maisha yake. Kwa utakatifu walitimiza wajibu wao.
Aha. Umeona wajibu wao, walifanya nini?
Walitimiza.
Walitimiza. Una kitu hapo cha kuongezea au tuendelee? Utaongezea baadaye.
Tuendelee.
Chukua hiki kitabu sasa. Ngoja tuendelee, ataongezea baadaye. Najua ananyongeza nyingi sana. Kwa hiyo twende kwenye kitabu hiki. Tumechukua kitabu gani? Cha Nyumba ya Mwadventista.
Nyumba ya Mungu.
Sasa kitabu cha Nyumba ya Mwadventista tutaenda kuona kwamba nyumba sasa ya Mwadventista iweje? Je, iwe mijini au yani? Sasa hapa tuna muktadha ambao ni wa kaya ya Msabato, kaya ya mtu ambaye anajiita sijui mtengenezaji, kaya ya mtu ambaye anajiita Mkristo, hii kaya ya huyu mtu anayejiita mwana matengenezo, kaya ya mtu ambaye anajiita mcha Mungu, kwa majina yoyote yale. Sisi hatupo hapa kwa ajili ya majina yoyote yale, kwa anayejiita kwa majina hayo, mtu wa Mungu, sijui mcha Mungu, au anaitwa majina yote yale, ila maadam tu anajiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Je, nyumba yake iweje? Angalia sasa humu uone Hiki ndicho tunachokizungumzia. Kwa hiyo tutaenda kuhusianisha sasa haya maelekezo alafu na masuala haya yanayoendelea sasa hivi duniani. Sasa ili tuone kwamba kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo. Sasa hapa sura ya ngapi? Ni sura ya ngapi? Ni sehemu ya 6 eh? Ni sehemu ya 6 ambayo inasema makazi mapya. Ni sura ya 19 ambayo inasemaje?
Makazi yatakuwa wapi?
Makazi yatakuwa wapi? Sasa kabla ya kuangalia hapo, nataka tuangalie kwanza Yesu, makazi ya Yesu kwanza. Hapo tuliangalia Yohana, tuone Yesu, je, Mungu alimchagulia makazi yake wapi? Twende kwenye hii sehemu inayosema chaguo, inaitwaje? Soma kwa sauti hapo.
Chaguo la Mungu la makao ya duniani kwa mwanawe.
Aha, kumbe Mungu ana mwana, si ndio?
Ndio.
Mwana wake huyu ni nani?
Yesu.
Haya, huyu Yesu sasa. Je, Mungu alimchagulia nini? Makao gani? Soma sasa hapo.
Anasema Yesu alikuja hapa duniani kukamilisha kazi kubwa kuliko zote iliyowahi kutimizwa miongoni mwa wanadamu.
Ndio. Tulia. Kumbe Yesu alikuja kukamilisha nini?
Kazi
Kazi iliyo nini? Kazi kubwa kuliko zote iliyowahi kufanya nini? Kutimizwa miongoni mwa nani?
kutimizwa mwa wanadamu.
Mwa wanadamu. Kazi gani hii? Tuendelee.
Alikuja kama balozi wa Mungu.
Balozi maana yake ni nani?
Mwakilishi.
Mwakilishi, si ndio?
Ndiyo.
Si tunajua kwamba Kristo alikuja kuwakilisha tabia ya Mungu iliyopotezwa ndani ya mwanadamu, kurudisha, si ndio? Hebu tuone alimchagulia maeneo yapi mwanae. Hebu tuendelee.
Kutuonesha jinsi ya kuishi ili kupata matokeo bora ya maisha. Ni hali gani zilizochaguliwa na Baba wa milele kwa ajili ya mwanawe?
Ehe. Hebu tuone alichagua hali gani? Tuendelee.
Makazi yaliyojitenga katika milima ya Galilaya.
Aha, alichagua nini? Makazi yaliyojitenga katika nini wapendwa? Milima ya wapi? Kulikuwa na Sunday hilo hapo? Kulikuwa na amri ya Jumapili? Angalia kwanza makazi ambayo mtu wa Mungu alichaguliwa, mwana wa Mungu alichaguliwa, watu wa Mungu watakayochaguliwa, watakayopendekezewa. Hii ndiyo tunayojifunza, maana kuna watu wamekuwa wakiingiza sababu hazieleweki kabisa. Wanafikiri kwamba tukifundisha tokeni mijini, wanafikiri kwamba tunakuwa na wazo moja ambalo wao wanafikiria, lakini lazima ujifunze kwanza maisha ya mcha Mungu wa kweli yatakuwa wapi. Hapo ndio utakuja utuelewe. Hata tukienda kwenye nukuu nyingine ambayo tumeitumia sana kwamba hakuna hata familia moja ambayo itakuwa kimwili, kiakili na kiroho ikiishi wapi? Mjini. Haipo, haipo. Sikiliza, wewe mwenyewe unajua mijini kukoje.
Anasema
Ndio.
kaya inayodumishwa kwa kazi ya uaminifu, ya kujiheshimu, maisha ya usahihi, mapambano ya maisha ya usahili, mapambano ya kila siku na ugumu na shida, kujitoa muhanga, uwekevu na subira, huduma ya furaha, saa ya kujifunza kando ya mama yake na gombo lililofunguliwa la maandiko, utulivu wa alfajiri au utusitusi wa jioni katika bonde la kijani kibichi, huduma takatifu za asili, kujifunza uumbaji na majaliwa na roho, kushirikiana mawazo na Mungu.
Ya usaili.
Hizi ndizo zilizokuwa hali na fursa za maisha ya awali ya Yesu
Umeona? Kwa maisha ya awali ya Yesu aliishi wapi wapendwa? Kwenye milima ile ya Galilaya. Sasa unapoona Mungu anatoa maelekezo haya, maana yake anajua kwamba mtangulizi wa kwanza ambaye ni mwanawe, ambaye we na mimi tunajiita Wakristo, maana yake tunatakiwa tuwe nini? Maana ya Wakristo? Watu wa Kristo au wanaomfuata nani?
Kristo.
Si ndio? Maana yake kama tu Wakristo, kama tu watu wa Kristo, kama tu wafuasi wa Kristo, maana yake tunatakiwa tuishi kama nani?
Kristo
Kwa hiyo Kristo alichaguliwa maisha wapi?
mashambani.
Mashambani, milimani. Kristo ndio alipokuwa anaishi. Hebu tuendelee na hapo. Hebu tuangalie hapa kuna Anayemfuatia pia hapo Yohana. Na hiki kitabu pia hakiruki maisha ya Yohana. Ndio maana malezi ya watoto tuliona lazima watoto walelewe wapi? Nyumba ya Mwadventista lazima ikwambie ni mashambani. Kwa malezi ya watoto lazima yaungane na nini? Hawezi ukuta hiki kitabu kinapingana na hiki. Kama unadai unaviamini hivi, ujue basi we unavyoamini na vyenyewe ni tofauti. Kama bado unapendekeza kwamba maisha yanatakiwa yawe mijini, hapana. Mjini tunaweza tukafanya kazi, maana watu wamekuwa na maswali tunawaeleza, lakini kumekuwa na maswali na comment ambazo wakati mwingine unaangalia unashindwa hata namna ya kumjibu, kwa sababu maelezo yanaeleweka. Mtu anakuambia kwamba kwa hiyo mijini, kwani watu hawataokolewa mijini? Yani unachotakiwa kuelewa Mungu ameelekeza nini. Mijini unaweza ukafanya kazi, kuhubiri na kufanya vitu vingine vinaweza vikafanyika, lakini makazi yanatakiwa yawe wapi? Yawe mashambani au milimani au jangwani huko. Yote yanawezekana, maana Yohana aliishi huko huko jangwani, nyikani. Alikula nini? Mbona aliishi? Kwa hiyo huo ndio msingi ambao tunauangalia hapa. Hatuangalii mawazo ya wanadamu ambacho wanafikiri, lakini tunaangalia Mungu anachokielekeza. Hebu tuone Yohana yeye aliishije. Hebu
Anasema matokeo ya mazingira katika tabia ya Yohana. Matokeo ya mazingira katika tabia ya Yohana.
Endelea.
Yohana Mbatizaji, mtangulizi wa Kristo, alipokea mafunzo yake ya awali kutoka kwa wazazi wake.
Ndio. Ehe.
Sehemu kubwa ya maisha yake ilitimika jangwani. Lilikuwa ni chaguo la Yohana kuacha starehe na anasa za maisha ya mjini kwa ajili ya nidhamu kali ya nyikani. Hapa mazingira yake yalikuwa ni yenye kufaa kwa ajili ya tabia ya usahili na kujinyima. Bila kuingiliwa na kelele za ulimwengu. Angeweza hapa kujifunza
Masomo.
masomo ya asili ya ufunuo na ya majaliwa.
Endelea.
Tangu utotoni utume wake uliwekwa mbele yake na aliikubali amana ile takatifu. Kwake upweke wa jangwani ulikuwa ni kimbilio lenye kufurahisha kutoka katika jamii ambayo wasiwasi, kutokuamini na uchafu karibu sana vilikuwa vimeenea kila mahali.
Amen.
Alishuku nguvu zake mwenyewe za kuhimili majaribu, kusita kugusana kila wakati na dhambi, asije akapoteza hisia ya uovu wake uliovuka mpaka.
Umeona? Kwa hiyo Yohana hapa na penyewe tunaambiwa aliishi wapi?
Mashambani.
Mashambani. Yaani ukikataa ujumbe wa kuishi mashambani umeikataa Biblia. Yaani hiyo ndio samale ya kukataa eti ujumbe wa mashambani. Wengi wanaukataa. Yaani ukiukataa ujumbe wa mashambani umekataa Biblia na umekataa kuokolewa, basi kituo. Wala hamna mjadala. Kwa nini? Maisha, hebu tuone maisha ya watu wengine mashuhuri walilelewa wapi, ambao ni wenye imani tunawaiga. Soma hiyo aya inayofuata.
Watu wengine mashuhuri walilelewa katika makazi ya mashambani. Kwa hiyo kuhusu idadi kubwa ya watu bora na wakuu kabisa wa zama zote.
Ehe.
Soma historia ya Ibrahimu, Yakobo na Yusufu, ya Musa, Daudi na Elisha.
Ehe. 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 Ehe.
Jifunze maisha ya watu wa nyakati za baadaye ambao wamejaza vizuri zaidi nafasi za dhamana na madaraka au wajibu.
Umeona? Na anauliza hapo swali, ehe, anamaliziaje Yesu?
Ni wangapi kati ya hawa walilelewa katika makao ya mashambani? Walijua kidogo kuhusu anasa. Hawakutumia ujana wao katika burudani.
Tulia. Umeona? Lakini leo utakuja ugundue kwamba maisha mengi ya mjini yamejaa vitu kama hivi. Na watu wa Mungu ili wamsikie Mungu vizuri, lazima waende mahali anapoelekeza. Sasa hapa ndio tunatakiwa tutofautishe. Mungu ana maelekezo yake kwa watu wake, Shetani naye ana maelekezo yake kwa wale ambao anawatafuta. Kumbuka, we utakumbuka kwamba mnara wa Babeli, tunakumbuka mnara wa Babeli ulioanza kujengwa na Nimrod, Rundikana pale waishi pamoja. Kama Mungu angependa waishi pamoja pale, angewatawanya? Biblia inatuambia kabisa Mungu alishuka akachafua nini? Lugha, akawaambia tawanyikeni. Maana yake hakutaka warundikane pale, wawe na magorofa, sio wamejenga magorofa makubwa, wapo wenyewe tu pale. Waliambiwa tawanyikeni, na kweli akawachafulia lugha, na walifanya nini?
Walitawanyika
Walitawanyika wenyewe, kila mtu akamchukua mwenye lugha anayefahamiana naye, wakaondoka. Hawakubaki pale, hawaelewani. Kwa hiyo maelekezo ya Mungu, yani ukataa maelekezo ya Mungu, umekataa Biblia. Hebu tumalizie hapo aya, afu nimkaribishe mzungumzaji hapa, ili tunawatia moyo wale ambao wanahitaji kuokolewa. Kuna watu, mpenzi mtazamaji, hawataki kuokolewa, hilo tunalifahamu. Yaani kuna watu kimsingi, yani unajua Mungu anatamani atuokoe wote, ni ukweli, lakini kuna watu hawataki kabisa kuokolewa. Yaani ni sawa na mama mwenye mtoto amebeba mtoto mgongoni, anamuhifadhi vizuri, lakini mtoto anang'ang'ana tu kutoka nje. Unajiuliza kwamba mama anajiuliza huyu mtoto yani nimemweka mahali salama, lakini anataka tu atoke nje, sio aende wapi. Na ukiangalia wapo sehemu mbaya kabisa. Ndio kipindi tulichopo sasa hivi, tupo katika wakati mbaya sana. Sasa hivi tunaangalia utawala wa Marekani unaenda kutimiza mambo mengi, lakini watu tunawaelekeza Mungu anavyoelekeza kwamba tunatakiwa tuwe wapi, lakini bado kuna watoto wanaendelea kutoa miguu tu nje, wanataka kukimbia. Mpendwa, unataka kuanguka na kuumia. Sikiliza maelekezo ya Mungu. Tumalizie hapa, nikaribishe nyongeza, mimi nitakuwa nimemaliza kwa nafasi yangu hapo. Kwa hiyo tutaangalia kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe makini navyo ili tuweze. Basi mimi niishie hapa maelezo haya, nitasoma tu hapa kidogo, kwa hapo nitamaliza kwa namna hiyo. Kwenye hiki kitabu cha kitabu gani hiki? Malezi ya Watoto. Kwenye hii sura ya pili nitamalizia na hiki kitu, elimu. Unajua hata watu, nataka niwaambie wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu, wengi wamekuwa wajiuliza kwamba hasa tukiishi kule elimu tutapata wapi? Yaani watu tayari hawajui elimu wanatakiwa waipate wapi. Wanafikiri duniani kule ndio kuna elimu. Hapana wapendwa, hapana, hilo tunaukatalia, maana tu miongoni mwa tunaotafuta kuishi haya maelekezo ya Mungu, na hatuna hiyo elimu ambayo wengi wanataka waende. Ya kimsingi tulikuwa nayo, lakini kwa neema ya Kristo tumeachana nayo kwa sababu tunatafuta elimu ya nani? Ya Kristo. Sasa ukisoma hii sura ya pili tu hiyo tuliyosoma Yohana pale, sura yake tu inasema walimu wa kwanza. Ukisoma tu hapa sura hiyo ya kwanza, yani sura hiyo ya pili aya tu ya kwanza ina kichwa kinasema wazazi kuelewa wajibu wao. Anasema baba na mama, baba na nani?
na mama,
Nadhani mfano huu uko hapa hapa, baba na mama. Anasema baba na mama lazima wawe walimu wa kwanza wa watoto wao. Baba na mama wanatakiwa wa nani?
walimu wa kwanza kwa watoto wao.
Sasa unamsubiri mwalimu nani mwingine? Yaani hapa anayetoa haya maelekezo ndiye mwalimu wetu mkuu, Kristo mwenyewe ndo anasema baba na mama lazima wawe walimu wa kwanza watoto wao. Akina baba na akina mama wanahitaji kuelewa wajibu wao. Ulimwengu umejaa mitego kwa ajili ya kuwanasa vijana. Umati mkubwa unavutiwa na maisha ya ubinafsi na anasa zinazosisimua mwili. Hawawezi kugundua hatari zilizojificha au mwisho wa kutisha wa njia ionekanayo machoni pao kuwa njia ya furaha. Kupitia kuendekeza anasa, hamu na tamaa, nguvu zao hupotezwa na mamilioni huharibiwa kwa ajili ya ulimwengu huu na kwa ajili ya ulimwengu ujao. Anasema wazazi lazima wakumbuke kwamba watoto wao lazima wakutane na majaribu haya hata kabla mtoto hajazaliwa. Hata kabla mtoto hajazaliwa, maandalizi lazima yaanze yatakayomwezesha kupambana kwa mafanikio na vita dhidi ya uovu. Umeona? Maana yake lazima uanze mazingira ya kuishi. Je, unaishi mazingira gani? Na ndiyo maana sasa Mungu alitoa maelekezo. Na wapendwa, mimi niwaambie tu kwamba kwa ufupi, hivi vitabu ukiwa navyo wala hutahitaji mahubiri mengi. Utakuwa unahitaji mahubiri tu kuangalia kwamba kuoanisha na kile unachokifahamu. Lakini kimsingi hivi vitabu watu wamenyimwa, watu hawana hivi vitabu. Hivi vitabu watu hawana katika familia. Hawana kabisa. Na havijachapishwa wakati mwingine vinapatikana ila kwa shida.
Wakati mwingine kwa gharama tena zinakuwa ni changamoto. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, nipende basi kumwalika mwenzangu hapa na yeye aweze kutoa mchango wake kuhusiana na malezi ya watoto na nyumba ya Mwadventista katika vitabu hivi ambavyo tumekwisha kuviangalia. Basi karibu kuhusiana na mchango wa vitabu hivi. Karibu sana.
Asante. Ninapenda kutumia kitabu hiki cha Adventist Home, kitabu cha nyumba ya Mwadventista. Nitasoma nukuu mbili tu humu ambazo nimezipenda na zenyewe zinatuelekeza namna ambayo tunatakiwa kuwafundisha watoto, lakini pia leo nitakwenda kugusia kwamba maisha ya familia yanajengeka vizuri wapi, familia inatakiwa kukaa wapi. Nitasoma sura hii ya 20 ambayo inasema familia na miji. Familia na miji. Kwa hiyo nitasoma kipengele hiki kimeandikwa ghasia na machafuko. Inasema si mapenzi ya Mungu kwamba watu wake wakae katika miji ambapo siku zote kuna ghasia na machafuko. Watoto wao wanapaswa kuepushwa na hili, kwa kuwa mfumo mzima umechafuliwa, tabia na haraka na kukurukakara na kelele. Pia nipende kuunganisha nukuu nyingine alafu nitoe maelezo kidogo. Katika kipengele kinachofuata kinasema miji haitoi faida yoyote halisi. Miji haitoi faida yoyote halisi. Hakuna familia hata moja kati ya 100 ambayo itafanywa kuwa nzuri zaidi kimwili, kiakili au kiroho kwa kuishi mjini. Imani, tumaini, upendo, furaha vinaweza kupatikana vizuri zaidi katika maeneo yaliyojitenga ambapo kuna mashamba na vilima na miti. Waondoeni watoto wenu mbali na
Na mandhari.
mandhari na sauti za miji, mbali na kuchakarika na kelele ya magari ya mitaani na magari ya kukokotwa na farasi au ng'ombe, na akili zao zitakuwa na afya zaidi. Itaonekana kuwa rahisi kuifundisha mioyo yao ukweli wa neno la Mungu. Kama nukuu hizi zinavyoeleza kwamba hakuna familia hata moja, haikuwa mapenzi ya Mungu familia za Wakristo ziwe mjini. Maana hata Yesu mwenyewe hakukaa mjini. Lakini pia watangulizi wa imani wenyewe hawakukaa mjini. Tabia huwa zinajengwa katika maeneo yaliyotulia, maeneo ya mashambani ambapo mtoto au mtu anasikia sauti za ndege, anaona pia uumbaji wa Mungu. Kwa akili inakuwa katika tafakari juu ya muumbaji. Tofauti na kwamba ukiwa mjini akili huwa zinajengwa katika fahari za ulimwengu. Mijini, ukiwa mjini utaona ghorofa, na ukiona nyumba au kitu chochote ambacho kimetengenezwa na mkono wa mwanadamu, sifa huwa haiendi kwa Mungu, ila sifa huwa inaenda kwa aliyeijenga hiyo nyumba. Na aliyejenga nyumba sio kwamba ni Mungu, ni mwanadamu.
Kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ukiwa mjini atatukuzwa nani? Atatukuzwa mwanadamu.
Kweli.
Ukiwa mashambani, sehemu ambayo imetulia, kuna milima, kuna misitu ya asili, lakini pia kuna bustani ya nyumbani, kunakuwa na maua yale ya asili. Ukiwa na mtoto unamfundisha asili ile ya Mungu hata kama imeharibiwa, lakini unaona namna ambavyo uumbaji wa Mungu, lakini pia unatamani uone Edeni mpya.
Amen.
Kama unaona mazingira yametulia, ndege wa kila aina, wa aina mbalimbali, vipi kuhusu Edeni mpya? Inapendeza zaidi. Kwa hiyo familia huwa inajengwa ikiwa mashambani, tafakari nzuri inajengwa katika sehemu tulivu.
Amen. Amen.
Ukiwa mjini huwa hakuna utulivu. Mpaka saa 8 usiku mpaka kuna kucha huwa hakuna utulivu.
Yeah.
Kwa hiyo kukiwa hakuna utulivu, akili muda wote inasumbuliwa na kelele. Lakini mtoto ukiwa unamfundisha mazingira ya mijini, mazingira ya mijini huwa kuna mwingiliano wa aina mbalimbali. Kwa mtoto akichanganyikana na watoto wengine ambao hawamjui Kristo, anakuwa anachukua tabia za hao. Kwa mtoto kunakuwa na mwingiliano katika akili ya mtoto, na akili ya mtoto haitulii kujikita katika kitu kimoja.
Yeah.
Kwa hiyo maelekezo ya Mungu yanaposema familia za Kikristo ziwe mashambani mbali na miji, anamaanisha kwamba anatamani watu wajikite zaidi kumtafakari Mungu kuliko kutafakari vitu vingine.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa shambani huwa unajenga tafakari kwa Mungu na si kwa kitu kingine.
Amen. Amen.
Kwa hiyo pia mashambani sio kwamba unaenda mashambani unatulia, lakini pia unaenda mashambani, maisha yako unayoishi yanakuwa hubiri kwa wengine.
Yeah.
Ni cha kwanza.
Amen.
Lakini cha pili, unakuwa na majirani hata kama wako mbali, lakini una jukumu la kuwatembelea, kuwaambia ukweli unaoamini. Pia ni utume na umishonari wa Kristo. Lakini wengi wana mitazamo kwamba shambani watu wanakimbia kwenda kujificha, lakini sivyo. Mashambani tunaenda kujenga tabia, lakini mijini tunaenda kuhubiri. Ikifika jioni unarudi nyumbani unaendelea kujenga tafakari na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo sio kwamba mashambani watu wamekaa wamebweteka tu hawahubiri, kama ambavyo mnaona, kama ambavyo mnaendelea kusikiliza mahubiri yanaendelea, lakini pia tunaendelea kutembelea, kugawa vitabu kwa majirani, lakini kazi ya Mungu inaendelea.
Amen.
Lakini pia kazi kubwa ni kuijenga familia. Familia ni nani? Familia ni mtu binafsi. Mtu binafsi pia ni familia, analo jukumu la kujenga tabia yake. Lakini pia familia ni wawili walioungana, baba na mama, pia ni familia. Hata kama hakuna mtoto, wana kazi ya kujenga tabia yao.
Amen.
Lakini pia wakibarikiwa kuwa na mtoto, wana kazi ya kumlea mtoto.
Amen.
Na mtoto akipotea, kuhubiri kwako kote hakuna maana, kwa sababu mtoto anatakiwa kulelewa katika mazingira matulivu, kujengwa tabia yake, akili yake, mawazo yake. Elimu anayopaswa kuchukua ni elimu ya Mungu na si elimu nyingine. Elimu ya Mungu ni pamoja na kazi. Yaani mtoto sio kwamba ajifunze tu kuhusu Mungu.
Mm. Mm.
Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo mtoto pia anafundishwa kazi za vitendo, kazi ambazo anaweza kufanya kwa mikono yake, kama kulima bustani.
Mm. Amen. Mm. Amen. Amen.
Lakini kulima bustani na kuimwagilizia ni kazi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtoto anakuwa anafanya kazi zile za asili, sio kwamba kazi, wengi akili zao zimewekwa kwamba kazi lazima uende shule, uingie darasani, usome, upate na ajira, uajiriwe. Ndio kazi ambazo yani akili za watu zimejengwa huko. Lakini mimi nikuambie na nikutie moyo kwamba kazi huwa si kwamba uingie darasani ufanye hiki, usome, ukariri madude ya ajabu, alafu ndo uje uwe uajiriwe, uwe mwalimu, uwe na kazi, uwe daktari. Na kimsingi hiyo sio kazi ambayo Mungu alikusudia. Mungu alikusudia watoto wake wajifunze kazi za mikono, lakini pia zaidi waandae tabia zao kwa ajili ya wokovu.
Amen. Amen.
Pia napenda kuzungumzia kwamba hivi vitabu kimsingi ni vitabu ambayo hakuna familia hata mmoja ambaye inatakiwa ikose hivi vitabu. Kuna kitabu kingine pia cha ujumbe, no, malezi ya watoto. Kwa hiyo vitabu hivi ni vya muhimu sana. Lakini cha ajabu, kanisa au mfumo mzima ambao unatakiwa kuvitoa hivi vitabu kwa wingi ili familia za Kikristo Zivipate. Yaani kimsingi hazitakiwi kuuzwa kwa bei ya juu ambayo hata mtu akitaka kununua anashindwa. Kimsingi hiki kitabu ukikiangalia tu humu ndani karatasi zake ni karatasi za kawaida, lakini unashangaa inauzwa kwa bei ya juu kuliko hata lesoni. Lesoni ambayo mle ndani inakuwa na zile rangi, kimsingi rangi zile zinakuwa na gharama kuliko hiki karatasi keupe tu. Kwa hiyo kwa kweli Mungu tu azidi kutusaidia na aingilie kati. Kimsingi vitabu hivi havitakiwi kuuzwa kwa bei ya juu ambayo hata familia mtu anatamani kukinunua. Cha kwanza hakipo, hakipatikani. Lakini kikipatikana tena kinauzwa kwa bei ya juu. Mimi niwatie moyo tu kwamba tuvitafute kwa gharama yoyote kwa ajili ya maisha ya familia zetu.
Amen.
Maana familia ikipotea, hata kama utasingizia kwamba bei ilikuwa ya juu na nini, kimsingi sio kichaka hicho. Kwa sababu umenunua vingapi, umepoteza vingapi ambavyo sio vya muhimu umevinunua na umevigharamikia ukavipata, kuliko kuvigharamikia hivyo vitu vingine ambavyo havina umuhimu katika wokovu.
Yeah.
Bora ukigharamikia hiki kitabu, vitabu vyote ambavyo vinahusiana na kujenga familia, vitabu vya familia. Yaani kimsingi ukitaka kuingia katika familia usivikose, au ukiwa ndani ya familia bado hauna usikikose, kwa sababu ukivikosa lazima tu katika kipengele kimoja utakosea.
Yeah.
Lakini ukiwa navyo unavisoma. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tunavipata huku na tunaendelea kuyafanyia matengenezo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo mtu unaweza kuwa baba lakini kumbe hujui majukumu yako. Lakini ukiwa na kitabu hiki kinakuelekeza na kinakukumbusha majukumu yako. Lakini pia kuna majukumu ya mama humo.
Amen.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo viko humu vina maelekezo mazuri kimsingi kwa ajili ya familia.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo mimi kimsingi ninafurahia kuvisoma hivi vitabu, naendelea kujijenga, naendelea kujiimarisha, vinaendelea kuniimarisha.
Amen.
Maana mimi tayari ni mama na nina mtoto ambaye nina jukumu la kumlea.
Amen. Amen.
Tayari na wewe ni baba pia una jukumu la kumlea mtoto.
Amen.
Kwa hiyo tunaendelea kujijenga, kujenga kwanza akili, lakini pia kumjenga mtoto ili aendelee kukua katika misingi na misingi ili akaandaliwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kimsingi ndilo jukumu ambalo familia, na nikukumbushe tu kidogo kwamba kanisa huwa inaanzia nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Kanisa ni mtu binafsi.
Amen.
Kwa hiyo shetani anapambana kuvipoteza na yani anajitahidi kuharibu familia. Upendo ukikosekana nyumbani, furaha ni yani familia ikiharibiwa, shetani anajua ameliharibu kanisa. Kwa hiyo familia ambazo hazina furaha zikikutana kanisani, yani ujue hapo hakuna kanisa, maana nyumbani ni vurugu. Wakirudi nyumbani hawaongeleshani, kanisani wanaongeleshana. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba shetani anapambana na familia zetu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mzazi, lakini ni jukumu la mtu binafsi kuziba kila mwanya ambao shetani ataingilia kuharibu familia. Mimi niishie hapo. Bwana awabariki.
Amen. Basi ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende tena kukukaribisha katika tafakari hii ambayo umeweza kuisikia, na kimsingi naweza tu nikasema kwamba alichokizungumza ni kitu cha umakini sana, na nitagusia tu kidogo hapo ambapo amezungumzia kuhusu gharama ya hivi vitabu. Kimsingi kwa wale ambao mmejaliwa, wasaidieni watu hivi vitabu. Familia nyingi, hata wewe unayesikiliza, ukiulizwa tu una hiki kitabu unakuta hauna. Akiulizwa mtu mwingine, na wengine ni viongozi wa makanisa hawana hivi vitabu, lakini ni vitabu ambavyo familia yoyote haitakiwi kukosa kitabu kama hiki. Kwa hiyo niwaalike tu kwamba wale ambao mnaweza kuwasapoti wengine vitabu wasaidieni, kwa sababu wengine gharama inakuwa ni kubwa.
Gharama inakuwa ni kubwa, lakini kama alivyosema gharama isiwe sababu ikiwa kama una uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kimsingi vijijini huko ambako mara nyingi tunapitia vijijini huko kutiana moyo na watu fulani, unakuta watu hawana kabisa hivi vitabu. Kwa hiyo ingekuwa ni heri hata vikagawiwa bure, na sasa hivi ni heri kuitoa bure ikweli kuliko kuiuza. Na kimsingi kwa uongozi wa kanisa kimsingi bado nitaendelea kuwa siwezi kuwa kunyamaza hapo. Kwa viongozi nitasema ni uzembe wa hali ya juu, kwa sababu haiwezekani pesa kama ambazo tumesema kwamba zinapotea, watu wanaiba mabilioni ya mapesa ambayo hayana kazi inayofanyika mle. Wengine barua zinatembea, nyie mnajua barua zinatembea mitandaoni, mpaka na lile somo tuliloona, mpaka viongozi wa siasa wanajua hela zinavyoibiwa. Sasa zile hela zimeshindwa kununua vitabu hata kuwapa bure. Kimsingi viongozi watawajibika kwa hilo. Mungu awasaidie hilo, hata wakipata video hii basi waweze kubadilika. Hilo halina mjadala, ni kubadilika kwa kiongozi ambaye yupo katika ngazi fulani. Basi Mungu akubariki sana.
Amin.
Amina. Naam, basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli yako pendwa kabisa hii ya The Signal for Flight TV, leo tumebahatika kuwa na mpendwa hapa ambaye baadhi yenu nadhani mtakuwa mnamfahamu na kimsingi utakuwa umewahi kumuona mahali fulani. Basi leo nimeweza kuwa naye pamoja hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa, tumeweza kuwa katika mazingira haya ambayo unayaona, tumeweza kuwa naye. Kwa hiyo ni mbaraka wa pekee sana. Na anapatikana katika channel pendwa kabisa ya The Final Warning. Nadhani wengi mtakuwa mmeshaipitia channel na kuona onyo la mwisho. Wapendwa, onyo la mwisho lazima ujue kwamba lazima linalenga vitu gani. Unajua kuna watu wanataka mahubiri yawe tofauti na jina lenyewe. Jina tu linaitwa The Final Warning. Wale ambao hawajui Kiingereza ni onyo la mwisho. Ni sura ya ngapi katika kitabu cha Pambano Kuu?
Ni sura ya 38.
Sura ya 38. Kwa hiyo basi kama ni The Final Warning, onyo la mwisho litakuwaje? Basi nenda kapitie ile sura, kaisome yote vizuri, utagundua kwamba kweli tunahitaji onyo la mwisho. Basi mtu wa Mungu, karibu sana katika nafasi hii ambayo tumeweza kuipata pamoja.
Naam, naam. Asante sana.
Tulikuwa tunajifunza habari ya kuishi mashambani na namna gani tumeelekezwa, sio kwamba mpaka tusubiri Jumapili itangazwe ndio twende mashambani.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona kwamba ujumbe wa kuishi mashambani kumbe ilikuwa inatakiwa kila familia ya Msabato iwe tayari mashambani.
Mashambani. Ndio.
Karibu, karibu kwa chochote ambacho unacho. Karibu.
Asante. Tumejifunza hapa kuona jinsi maisha yanavyohitajika kuwa kwa watu wa Mungu. Wanahitajika kuishi mashambani.
Amen.
Na tumeona kwamba hakuna familia hata moja kati ya ngapi?
Kati ya 100 ndio.
Na hiyo ilikuwa ni 1800 huko kitabu kinaandikwa 1800 na kuendelea kitabu kilipokuwa kinaandikwa. Kwa hiyo utaona kuna miaka mingi imeenda mpaka leo.
Ndio. Amen.
Leo idadi haiwezi kuwa 100 tena. Kwa hiyo tunaweza tukasema hakuna familia hata moja kati ya 1000 kwa wakati huu ambayo itapata mafanikio kiroho na nini kingine, kimwili na kiakili, ikiwa wapi?
Sawa. Kimwili na kiakili.
Mijini.
Mijini.
Kwa hiyo familia haipaswi kuwa mjini, sio tu katika siku za mwisho, ila sio mpango wa Mungu familia ziishi mjini.
Amen.
Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba mnapokimbia mnamkimbia nani? Mnamkimbia shetani.
Namkimbia shetani.
Tumekuwa tukiona wengi wanasema hatumkimbii shetani, yupo kila mahali, lakini tunaambiwaje kwamba tunakimbia kutafuta nini? Mpenzi mtazamaji, tunasoma, ametambulisha jina la channel na tumekuwa nikiwaambia The Final Warning TV tunafanyaje?
Tunasoma.
Ukurasa wa 20 wa Pambano Kuu.
Amen, amen, amen.
Ukurasa wa 20 wa Pambano Kuu tunaangalia kwamba tunaenda mashambani lakini tunatoka kutafuta nini?
Naam.
Anasema wakati bendera za ukafiri wa kuabudu sanamu za Waromani zilizofanywa kwa kutumia nguvu nje ya baadhi ya vipimo vya kuta za mji, ni mji wa Yerusalemu. Kupata muda soma vizuri kabisa sura ya kwanza ile. Anasema zitakapowekwa katika mahali patakatifu ndipo wafuasi wa Kristo watapaswa kukimbia kutafuta usalama.
Amen.
Mpenzi wa Bwana, mke wa mtumishi hapa amechangia vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa tabia. Na hili jambo la kujenga tabia haitawezekana kabisa wapi?
Mijini.
Mjini. Ya mjini haitawezekana kabisa kujenga tabia.
Na tunajua kabisa tunahitajika kujenga tabia kufikia kiwango cha ukamilifu kama Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hayo maisha yote yanahitajika kuwa wapi?
Mashambani.
Mashambani. Tunapotoka mijini kwenda mashambani sio kukimbia, ni kwenda kujenga uhusiano wetu na nani?
Amen.
Na Kristo.
Na Mungu
Na kumbuka hatutaweza kuokolewa tusipokuwa na uhusiano.
na Kristo.
Ndugu yangu hapa ameita jina lake channel The Signal for Flight, na tunaenda kujibu kuona kwa nini watu wanatoka wapi.
Amen. Amen.
Kuna wale wanazungumzia tutatoka baada ya chukizo la uharibifu kuwekwa, lakini napenda kumuuliza ndugu yangu hapa, kwa nini uliita channel yako The Signal for Flight?
Amen. Swali zuri sana. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, basi kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia chaneli hii, Mungu aliruhusu tuiite The Signal for Flight TV. Nini maana yake? Kwa Kiswahili ishara ya kukimbia.
Ya kukimbia.
Na maana yake ameiruhusu iwepo kuonyesha bado tunatakiwa tukimbie ikiwa kama bado tunatembea.
Ndio.
Sasa kwa tulivyokwisha kuona kwamba familia nyingi ziko mijini na zimekutwa na ukweli mjini, na familia ya watakatifu wa Mungu wanatakiwa wawe wapi? Mashambani au vijijini huko, sehemu ambazo nyumba zijasongamana sana, wakiwa wanafanya nini?
Mashambani. Ndio. Ndio.
Wanakuza tabia za watoto wao na familia kwa ujumla, ili ziweze kufanya nini? Kuokolewa.
Kuokolewa.
Sasa kwa nini nimeita The Signal for Flight TV? Napenda sana kitabu kimoja ambacho katika kupitapita kwangu nilikutana na kitabu kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa,
Ndio. Testimonies for the Church.
Testimonies for the Church.
Ni ya ngapi?
Hii ni testimony ya 5, gombo la 5, ukurasa wa 460 na ngapi?
Amen.
Na 4 aya ya 3.
Karibu uisome.
Hii ni ya Kiingereza lakini napendelea sana Kiswahili na baadaye nitainukuu hapa kwa sababu ninayo.
Ndio, ndio.
Kwamba inasema the time is not far distant.
Muda hauko mbali sana.
Na anasema when like the early disciples
Wakati ambapo kama wanafunzi wa awali wa Kristo
we shall be forced to seek refuge
tutalazimishwa kutafuta usalama
to the desolate and solitary places,
katika maeneo ya upweke na yaliyotengwa,
as the siege of Jerusalem by the Roman armies.
kama katika kipindi cha kuangamizwa kwa nani? Kwa Yerusalemu na majeshi ya Warumi.
Na jeshi ya ndio was the signal for flight,
Tumekupendekezea sura ya kwanza. Ilikuwa ni ishara ya kukimbia.
was the signal for the flight
Ilikuwa ni ishara ya kukimbia
for the Judean Christians.
kwa Wakristo wa Yudea
Aha, sasa hapo umeanza kupata picha sasa kwamba kumbe kama vile kuzingirwa kwa nini kwa Yerusalemu kulikuwa ni nini?
kwa Yerusalemu. Ni ishara ya kukimbia.
Ni ishara. Kuzingirwa kwa majeshi ya nini? Ya Kirumi ilikuwa ni ishara kwa hawa wa nani?
Ndiyo. Kwa Wakristo wa Yudea.
Wakristo wa Yudea, wa Yuda hawa kuweza kufanya nini?
Ndiyo. Kukimbia
Kutoka Yerusalemu na kukimbilia wapi?
milimani.
Milimani, si ndio?
Ndiyo.
Sasa tutaangalia kwa ufupi kidogo kwamba nini maana ya kuzingirwa kwa Yerusalemu. Maana wengi hatujui mpaka sasa tumezingirwa.
Ndiyo.
Kwa mfano hiyo nukuu sasa ukiendelea pale inasema kwamba anasema so the assumption of the part of power of the part of our nation. Nirudie hapo kidogo tuiweke vizuri. So the assumption of power on the part of our nation in the decree enforcing the papal Sabbath will be a warning to us.
Kwa hiyo wakati mchakato wa kuipitisha sheria ya Jumapili ya Kipapa itakuwa ni ishara kwetu kufanyaje? Kukimbia.
Kukimbia itakuwa onyo kwetu.
Onyo kwetu, yes.
Yes, will be a warning for us.
For us.
Anasema it will then be the time to leave the large cities preparatory to leaving the smaller ones for the retired homes in secluded places among the mountains.
Itakuwa ni wakati kwetu kuihama miji na kwenda katika vijiji vidogo kujiandaa katika kuishi maeneo ya upweke.
Ndio. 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 Ehe. Katikati ya milima au kwenye milima huko.
Amen.
Sasa mpenzi mtazamaji, utaona kwamba mchakato assumption, kujichukulia madaraka, Kwa taifa letu la Marekani. Na mpenzi mtazamaji, umekwisha kuona nadhani jinsi Trump tulivyoelezea habari ya Trump. Lakini sasa sio Trump tu. Assumption ya Jumapili ilianza tokea mwaka gani?
1888.
Tunakumbuka tokea mwaka 1888 mchakato wa kutangaza Jumapili ulikuwa umeshakwisha kuanza muda sana. Kwa hiyo tokea kipindi hicho, maana yake watu wa Mungu walikuwa tayari wana haya maonyo wamepewa.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa na sisi tunaangalia tawala mbalimbali ambazo zimeingia madarakani, zimeshaonyesha mchakato wa Jumapili kuwekwa.
ndiyo.
Lakini sio hivyo tu, hawa hawa watu ambao wanasema jamani, tunasubiri mchakato huo wa Sunday Law, hawa wanakubali kabisa Papa kwenye ajenda yake ya climate change ndani kuna nini?
Kuna Sunday law.
Amri ya Jumapili, si ndio?
Yes.
Maana yake tayari utajua kabisa mchakato umekwisha kufanya nini?
Umekwisha kuwekwa.
Umekwisha kuwekwa. Sio sasa hivi kwamba Papa ndo anaandaa asaini, alishaandaa sheria yake, mchakato ushafanyika.
Ndiyo.
Maana yake watu wa Mungu sasa hivi tunatakiwa kujua kwamba mchakato uko tayari. Na Donald Trump ameingia madarakani, tumeona jinsi alivyopitisha Project 2025.
Ndiyo. 2025.
Project 2025 ni nini wapendwa? Tulikwisha kuionyesha, tunagusia tu kidogo kwamba ni mchakato ambao tunaona kwamba Trump anairudisha Marekani kwa Mungu, kuifanya kuwa nini kubwa.
Kubwa tena.
MAGA hiyo, Make America the Great Again, na tukafananisha na utawala wa Babeli, na tunaona Ubabeli kwenye Danieli 3 ulifanya kitu gani?
Yes. Again. Ndiyo. Ilisimamisha sanamu ya dhahabu.
Na ndicho ambacho sasa sanamu leo ni kitu gani?
Ni sanamu ya mnyama.
Ambayo ni nini?
Ni muungano wa makanisa.
Na Trump anafanya kazi gani?
Trump anakuja kudai kwamba anamrejesha Mungu Marekani na kuwaunganisha Wakristo.
Umeona, na juzi tu amesema kwamba kanisa Katoliki analipenda na anafanya kazi nalo bega kwa bega.
Ndiyo.
Video hizo tumekwisha kuziangalia. Sasa nini hapo kipo nyuma ya pazia?
Yapo kilichokuwa nyuma ya pazia, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni sheria ya Jumapili.
Amen.
Ni sheria ya Jumapili ndiyo ambayo iko wapi?
Hapo.
Iko nyuma ya kile ambacho Trump anakihamasisha, pamoja na anasema kwamba anaihamasisha Biblia ya King James. Kwa hiyo utaona Trump anakuja kama ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu, anayemrejesha Mungu Marekani. Kwa hiyo atasema huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu ambaye anapenda mambo ya Mungu, lakini swali linakuja, je, ni Mungu gani? Je, ni Mungu gani ambaye anamhamasisha Trump?
Amen. Sawa sawa.
Hatuoni ni Mungu yule wa wapi? Wa mbinguni. Kumbuka yule spika wa bunge wa Marekani, nani anaitwa? Mike Johnson.
Naam, naam.
Alikuja akidai kwamba mimi ni modern day Moses. Tunasema ni nani?
Ni Musa wa leo.
Anakuja kusema mimi ni modern day Moses, kwamba amekuja kama Musa, lakini tunajua Musa alipewa kitu gani mlima wa Sinai?
Sheria.
Sheria ama amri 10 za Mungu. Na amri zile ambazo modern day Moses huyu Mike Johnson anatumia zile amri za Papa, ambayo amri ya tatu inawekwa sabato ya nini?
Ya uongo, ndio.
Ya uongo, ambayo ni sheria ya Jumapili. Kwa hiyo utaona ni mchakato ambao umesukwa kuja kupitisha sheria, na wale ambao wanasema watakimbia baada ya nini?
Ya Jumapili.
Ya hiyo sheria.
Ndio.
Swali linakuja, utakimbia kuelekea wapi? Unakimbia kuelekea wapi?
Hapo sasa.
Hakuna kwa kukimbia. Lakini tunajua sheria ya Jumapili itakuwa ni nini? Ni geti la mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo lazima shetani atafikia muda watu wa Mungu hawataweza tena kufanyaje? Kutoka. Utasoma hiyo sura ya kwanza ya kuangamizwa kwa Yerusalemu.
Ndio.
Ama ngoja tusome kitu kimoja hapa. Ngoja tusome kitu kimoja tuone kipindi kile cha kuangamizwa kwa Yerusalemu kulikuwepo na hiyo dhana pia.
Ndio. Ndio.
Viongozi wa dini walifanya kitendo cha namna hiyo, kuambia watu msitoke mpaka sheria ya Jumapili, mpaka chukizo la uadilifu liwekwe, Mungu hataangamiza hekalu lake, analipenda. Na sauti hizo tunazisikia. Ni ukurasa huu wa 22 wa hichi kitabu, Pambano Kuu 22 na aya yake ya pili kabisa, anasema wa viongozi wa vikundi vya upinzani wa nyakati hizo waliungana ili kuwateka nyara na kuwatesa maskini waanga wenzao.
Naam.
Kisha wakashambuliana wao kwa wao na kuchinjana bila huruma. Hata utakatifu wa hekalu haukuweza kuzuia ukatili wao wa kutisha. Waabuduo waliuawa vibaya sana mbele ya madhabahu na mbele ya hekalu lilinajisiwa kwa miili iliyochinjwa. Hata hivyo, kwa upofu wao na kiburi, kukufuru kwao, wachochezi wa kazi hii ya shetani walitangaza hadharani kwamba walikuwa hawana hofu kuwa Yerusalemu ingefanyaje, Ingeangamizwa, kwa maana ulikuwa mji mtakatifu wa Mungu. Ningeendelea kusoma mpenzi msikilizaji, ni vitu vingi sana. Kwa hiyo walifanya kitendo hicho na kuambia watu bakini mijini. Utasoma hiyo sura utakutana nayo vizuri kabisa. Waliwaonga nini wachungaji na manabii kwamba waambie watu msitoke mpaka Yerusalemu iangamizwe, na watu waliendelea kubaki ndani ya hekalu, lakini waliangamizwa. Kwa hiyo yule ambaye anasema nitatoka baada ya sheria ya Jumapili, na tunajua kwa msabato baada ya sheria ya Jumapili hakutakuwa na nafasi tena ya kutengeneza nini?
Mlango tabia
Tabia, na mlango wa rehema unakuwa umefungwa. Na tumeambiwa kwamba mlango wa rehema utakapofungwa ni lazima tukutwe na hali ambayo kama ile Yesu alisemaje kwenye kitabu cha Yohana 14:30, alisema mkuu wa ulimwengu huu yu waja, lakini hana kitu kwangu.
yuaje, hana kitu kwangu.
Na anasema hiyo ndiyo hali ambayo wote watakaoingia kwenye wakati wa taabu wanapaswa wakutwe wakiwa nayo.
Amen.
Hali hiyo haitajengwa mjini.
Amen.
Ni ukurasa wa 515 mpaka 16, Pambano Kuu.
Amen.
Kwa hiyo watu ambao wanatamani kutoka baada ya sheria, huo muda wa kutoka hautakuwepo.
Na hapo hapo maana yake anategemea tabia ndo akaijenge huo muda. Sasa mpenzi mtazamaji, hii point uielewe vizuri.
Akajenge huo muda.
Tabia kumbuka amri ya Jumapili ikipitishwa, maana yake tayari tunaona kwamba mlango wa rehema utakuwa umekwisha kufungwa.
Ndiyo.
Sasa swali linakuja kwamba wewe ndio unasema utaenda utoke mjini, maana yake ndio utaenda kutengeneza tabia. Kwa hayo maelezo ya mwanzo tuliyoona kwamba familia zinatakiwa ziwe vijijini ili ziweze kutengeneza tabia vizuri kwa kuona asili, kwa sababu by beholding change.
You become changed.
Tumeona kwa kuona pia
Mnabadilishwa.
tunabadilishwa kwa kumtazama Kristo, tunabadilishwa kufanana naye kwa kutazama mimea asili inavyokuwa, ukuaji wa polepole bustani, mtoto anapomwagilia mmea unavyokuwa tayari anakuwa anaona. Unaiona hiyo mimea ambayo tunaiona, we mwenyewe utaona kwamba by beholding we become changed.
Changed.
So tunatakiwa tujiadhari wapendwa hapa. Na kitu kingine hapo utagundua kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alitumwa kwenda kuitangazia Yerusalemu kabla ya kuangamizwa.
Ndiyo.
Alitumwa miaka mingapi alikuwa anahubiri? Miaka 7.
Miaka 7.
Sasa naomba nikupe mtazamo tofauti na ulionao. Kama huyu mtu alitumwa miaka 7 kabla, maana yake kama ni miaka 7 na hajasema hapo imeanzia, maana Yerusalemu iliangamizwa mwaka gani? Wa 70.
Mwaka wa 70.
Toa 7, maana yake 63.
63.
Na hapo hajasema ameanzia 63, maana yake atakuwa yuko nyuma.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo, kumbe aliyesikia mara ya kwanza onyo la huyu alitakiwa wametoka. Maana yake kumbe alikuwa na miaka mingi kuwa nje.
Ndiyo.
Sasa kwa mfano sisi sasa hivi kelele hizi zote tunazozifanya tumesha kwisha kuona ratiba ya Papa. Ratiba ya Papa anasemaje? 2000 na ngapi mwisho?
2030. Na wanasema kama wakishindwa kudhibiti ulimwengu dhidi ya maharibiko ya tabia ya nchi mpaka kufikia 2030, wanasema we lost nini?
2030. Ndio. Ehe. Umeona?
Control.
Umeona
Tumepoteza nini? Mwelekeo. We lost control.
mwelekeo, si ndio? Na hapo sasa utagundua, je, ratiba ya Mungu tunaijua? Unajua, na hapa kumekuwa na kimsingi haya mambo tutaenda kuiangalia vizuri kwamba je, ratiba ya Mungu sasa tunaijua? Sasa kama upapa una ratiba tayari, je, utawala unajua ratiba? Yaani ikiwa wenyewe una ratiba yake, je, kuna kitu utakuwa unajua? Utagundua kwamba shetani, wapendwa, anajua muda.
Yes.
Yaani kuna muda wake anaujua kabisa. Ndio maana ukisoma Pambano Kuu vizuri, no, Desire of Ages sura inaweza ikawa ni ya 74 hapo. Inaelezea kuhusiana Gethsemane, nadhani.
Yeah.
Gethsemane. Anaelezea kwamba lishetani kwenye lile pambano bustanini mwa Eden lilifika likamsumbua Yesu, likamuonyesha kabisa namna gani wanafunzi wake wanaenda kumkataa, na likamuonyesha jinsi ugumu utakavyomtesa. Na Kristo kweli, utaisoma vizuri ukipata muda wako, akawa anaona kweli kuna pambano kubwa na zito, lakini lilikuwa linazidisha mawingu kweli, kusema kwamba nitapambana kuhakikisha hawa wote. Nakumbuka tayari huo wanafunzi wamelala. Nani alikuwa anawapa usingizi?
Ni shetani.
Ni shetani mwenyewe. Linazidi kumzidishia uchungu. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba lishetani lipo linajua kabisa kwamba Au shetani yupo anajua kabisa kwamba muda umekwisha, na ndio maana linafanya kazi yake vizuri.
Ndio.
Lakini tumeshapewa unabii wa miaka 6,000, hatutauzungumzia hapa.
Yeah. Hatutauzungumzia
Kama tumekwisha kuambiwa kabisa Yesu alikufa mwaka wa 31 na tunaona ndio mwisho wa miaka 4,000, wewe mwenyewe unaweza ukapiga hesabu yako. Sasa wengine wanasema kwamba ni kuweka nini?
kuweka muda.
Kuweka muda, lakini hivyo tutaenda kuangalia kadiri ya safari inavyoendelea. Hizo zitakuwa ni sauti ambazo zinawafanya watu wasielewe muda wa kujiandaa. Haya mambo yako wazi. Kuna watu wa nyuma wasingeambiwa vitu hivyo, maana haikuwa muda wao wa kuambiwa.
Yeah.
Sasa ungemwambia Paulo kwenye miaka ya ngapi huko nyuma, unamwambia habari za unabii huo, inakuwa ni changamoto. Ndio maana aliwaambia angekatishwa tamaa.
Huenda angekatishwa tamaa
Sasa sisi leo tunazungumzia kuishi wapi?
mashambani,
Mashambani, kwa lengo la kubadilisha nini?
tabia
Tabia zetu zifanane na nani, wapendwa?
na ya Kristo.
Na tupo hapa kuwatia moyo wale ambao wanatamani. Tunajua wengi wanafuatilia masomo haya, wanatamani sana kuishi mashambani. Kwa hiyo nasi tunawatia moyo, usikatishwe tamaa na hizi sauti za watu ambao hawataki kuishi mashambani kwa ajili ya kuendeleza tabia. Na familia nyingi zinaharibika kwa sababu ya maisha ya mijini.
Yeah.
Kila muda ni kuona uovu, kila muda ni kuona uchafu, hamna hata wakati wa pumziko, hata hivi tu muda mchache wa kupata pumziko kutafakari hamna.
Ni heka heka.
Una neno gani la mwisho kwa ajili ya msikilizaji?
Neno la kuambia kwa wale ambao wanapata fursa. Unajua leo Mungu anampatia mtu fursa ya kutoka.
Ndio.
Wakati fulani Mungu anaweza akampatia mtu hata uchumi mzuri tu ambao anaweza akatoka, lakini akazembea. Tunasema procrastinating. Anafanyaje? Anakawia, anakawia kawia kama Lutu. Kwa hiyo lakini tunaona matangazo hata hela zinaenda kufanyaje? Zinaenda kubadilishwa na kuwekwa digital. Kwa hiyo itafikia muda hata na fursa ile ya kutoka inakosekana. Hata fursa ya kiuchumi ambao leo watu wanapatiwa, wanapuuzia kutoka kutafuta maeneo. Wengine wanasema maeneo kama hayo hayapo, lakini ni kwa sababu hawatoki kwenda kuyatafuta. Kwa hiyo muda utafika utakosa fursa ya kutoka mjini. Wakati fulani una nyumba mjini utakosa mtu wa kumuuzia. Leo ina mtu anaiona ni ya thamani sana, lakini itafikia muda unakosa mtu hata wa kumuuzia. Lakini unatakiwa kutumia hekima na kumuomba Mungu, atakuwezesha na kukuongoza namna ya kufanya. Lakini tunaishi wakati wa kutoka na huenda tumechelewa sana.
Tumechelewa.
Tumebakiwa na muda mchache sana. Tumechelewa sana. Kwa hiyo ukipata fursa itumie. Usisubiri ukadanganywa na wachungaji ambao leo wanasema tutatoka baada ya sheria ya Jumapili. Hawa wanadanganya watu na wanawapotosha watu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo pia wale ambao wanatamani kutoka mjini. Hakuna Mkristo hata mmoja aliangamia wapi? Aliangamia Yerusalemu. Tunasoma kwenye Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 69. Lakini Pambano Kuu sura ya kwanza tunaambiwa hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia Yerusalemu. Na hivyo pia hakuna Mkristo hata mmoja wa kweli atakayeangamia mjini. Ila ni lazima utii kwa kila kile ambacho Kristo anasema. Hata yule ambaye hana uchumi wa kutosha. Wengine kweli wanatamani kutoka lakini hali ya uchumi inabana. Napenda kuwatia moyo tu, Mungu hata waacha, hata mwacha mtoto wake hata mmoja aangamie ambaye atamtafuta. Kwa hiyo tuzidi kumlilia Mungu na kutiana moyo, lakini usichezee fursa. Fursa ukiipuuzia tu huenda usipate nafasi nyingine. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana. Amen. Amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, asante kwa kusikiliza, kutoa muda wako, na asante ambao mmekuwa mkisapoti kazi hii. Tunazidi kuwatia moyo na tunazidi kutiana moyo, tuzidi kuombeana, nasi tunawaombea. Tunajua kuna watu wanatamani kabisa kufanya mambo kama haya, nasi tunazidi kuwaombea, lakini pia hata wale ambao watamani nao bado tunazidi kuwaombea ili waweze kufanya kitu fulani. Basi masomo haya yaendelee kukuamsha, yaendelee kutuamsha sote kwa pamoja. Yamekuwa ni adimu sana, lakini kwa namna ya pekee Mungu ameruhusu iwe hivyo. Basi karibu ukute unaangalia mazingira kidogo,